Nikukaribishe msikilizaji wangu unayefuatilia stori hii kwa karibu sana yenye title The Origin of Israel inayosimuliwa na mimi msimulizi wako Flora. Uweze kusubscribe katika YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pale inapopostiwa. Sasa wahenga wanasema kwamba jungu kuu alikosi ukoko, na mimi nimeamua kuiita Biblia kama jungu kuu kwa sababu katika kila kurasa ambayo huwa ninaifungua huwa ninakutana na story mpya ambayo inafunzwa ndani yake, na ndio maana kila siku huwa ninakuja na breaking news kama vile ambavyo nakuletea story ya bi mkubwa mmoja hivi ambaye alikutana na heka heka katika maisha yake. Sasa kwa wale ambao walinifuatilia katika story iliyopita, niliwapromise kwamba nitakuja kusimulia story fulani hivi yenye title ya Mama Mkwe. Sasa yawezekana watu walijiuliza maswali mengi sana kwenye vichwa vyao. Sasa mama mkwe kafanya nini? Au Biblia ina story ya mama mkwe? Nataka nikwambie katika Biblia kuna mama mkwe mmoja hivi ambaye alipitia kikangoni sana, alikutana na changamoto nyingi sana. Huyu mama mkwe anaitwa Naomi. Kwa wale ambao wamesoma kitabu cha Ruthu wanaweza kukubaliana na mimi kwamba huyu mama alikutana na changamoto nyingi sana. Nataka nikwambie kitu kimoja, yawezekana umeshapata story ya huyu mkubwa, lakini nje ya boksi hujamjua huyu mama alikutana na vitu gani, haujaifahamu CV yake, alikuwa ni nani, ilikuwa kuwaje akutana na hizi changamoto, Mungu aliamua kumpitisha hapo kwa sababu gani? Sasa leo nataka nikusogezee story kabambe ili uweze kufunguka kwenye mindset yako, yawezekana ukajifunza na ukamsimulia mwingine pia na akajifunza. Lakini sasa kabla sijakusogezea story ya ubi mkubwa, nilikuwa nataka tuingie katika vichwa vyetu tuweze kuchomoa zile dhana potofu ambazo huwa tunazipata kule kwenye vijiwe nongwa kwamba eti mama mkwe ni mtu mnoko sana, anaweza akakuvurugia mishe zako kwenye ndoa au kwenye mahusiano yako. Yawezekana umekuwa na hii negative thought kwamba mama mkwe ni mtu mbaya, mama mkwe ni mtu ambaye hawezi kukusaidia wewe kama mtoto wake. Sasa kulingana na maisha ambayo tunaishi sasa na zile negativity ambazo tunazo, yawezekana wengi wetu tumeshaathirika kisaikolojia na tumejiandaa sasa. Yawezekana kuna mtu mwingine unakuta amejiandaa, anasema kwamba yani mimi siku nikija kuingia kwenye ndoa, mamkwe wangu nitamfanyia 1, 2, 3. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hizo ni negativity ambazo ukikaa nazo kwenye mindset yako zitakuharibu wewe sana na zitakupelekea uweze kufanya kitu kibaya kwenye maisha yako na ukazikosa baraka za Mwenyezi Mungu. Iko hivi, yani kwenye dunia hii kama kuna watu wabaya, basi amini kwamba kuna watu wazuri. Yani kama unaamini kwamba kuna watu wabaya kulingana na mitazamo ambayo huwa tunaipata kule kwenye vijiwe nongwa, basi kuna vijiwe nongwa vingine ambavyo huwa vimeanzishwa kule ndani ya Biblia, kwa sababu nimekuambia kwamba Biblia ni jungu kuu lisilokosa ukoko. Basi kwa leo tunaweza tukasema kwamba hichi ni kijiwe nongwa chetu, kwamba kuna mama mkwe pia ambao ni wazuri, kuna watu ambao wana spirit zile nzuri ambazo Mungu ameziumba ndani yao ili waje kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani kwenye maisha ya watu wengine. Sasa hebu turejee kwenye story yetu, nikupe briefly story ya huyu mama mkwe wake Ruthu na Orpa. Ilikuwa kuwaje? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Huyu bi mkubwa alikuwa anaitwa Naomi na alikuwa na mume wake anaitwa Elimeleki, na walikuwa ni watu wa taifa la Israel. Walikuwa wanaishi katika lile taifa la Yuda na walikuwa wanaishi katika mji wa Bethlehem. Sasa kuna kipindi kukatokea njaa kubwa sana pale Israel, wakaamua kuondoka wakaelekea katika nchi ile ya Moabu. Sasa sijaelewa connection ya njaa na taifa la Israel ni kwa nini mara nyingi taifa la Israel limekuwa likikumbwa na njaa. Ukisoma Biblia utakuta mara nyingi sana taifa la Israel limekutana na changamoto ya njaa. Hata kwa wale ambao wamesoma katika ile story ya Yakobo, kipindi kile watoto wake walipotoka katika ile nchi wakaelekea katika utumwa kule Misri, utaona kwamba walikimbilia Misri kwa sababu walikutana na njaa. Sasa najaribu kuwaza hii nchi huwa ni ina ukame sana au kunakuwa na tatizo gani kwamba shughuli za uzalishaji kilimo zinakuwa haziendelei mpaka wanakutana na baa la njaa kiasi hiki. Lakini tuachane na hayo, turejee katika story yetu. Tunaambiwa kwamba hao watu wakafunga safari wakatoka katika taifa lao la Israel wakakimbilia huku Moabu. Sasa Walivyofika Moabu wakaishi pale kwa muda mrefu sana. Baadaye Mungu akawajalia wakafanikiwa kupata watoto wawili wa kiume. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Maloni na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Kilioni. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaenda, hao watoto walikuwa wanaendelea kukua na hii familia ilikuwa inaendelea kuishi katika furaha kubwa sana, kwa sababu Mungu aliwajalia watoto, na tunavyoambiwa kwamba watoto huwa ni baraka. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba hii familia ilikuwa ina furaha kwa kiasi gani. Sasa baadaye miaka ikapita, Mungu akaamua kumchukua Elimeleki, mume wa huyu bi mkubwa ambaye anaitwa Naomi, akamchukua akafariki huyu Elimeleki. Kwa hiyo Naomi akabaki kama mjane mwenye watoto wawili wa kiume. Basi huyu mama unaweza ukaelewa alikutana na changamoto ya aina gani kwenye maisha yake. Swala la kufiwa ni swala ambalo halielezeki kwenye maisha yetu ya kila siku. Kifo ni kitu ambacho hauwezi ukakisimulia, kina maumivu ya aina yake ambayo hayasimuliki. Kama haujawahi kufiwa, huwezi kuelewa huyu mama alikuwa anapitia maumivu ya aina gani, lakini kama uliwahi kufiwa unaweza ukaelewa ni kwa kiasi gani huyu mama Naomi alipitia changamoto ya kisaikolojia kwenye maisha yake, haswa hasa alikuwa katika nchi ya ugeni. Sasa unaambiwa baada ya huyu mzee kufariki, huyu bi mkubwa akamzika mume wake, akaendelea kuishi katika ile nchi na watoto wake wakakua. Sasa vile wale vijana walivyokuwa wakawatembea huku na huku katika ile nchi ya Moabu, wakakutana na warembo. Mmoja akakutana na Orpa na mwingine akakutana na Ruthu. Sasa kila mmoja akaoa, Maloni akaoa na Kilioni pia naye akaoa. Kwa hiyo wakafanikiwa kupata majiko mawili yakawa yameingizana kwenye hii familia ya mzee Elimeleki ambaye tayari alishatangulia mbele za haki. Sasa unaambiwa wakaendelea kuishi katika ile nchi ya Moabu, Mungu akawajalia wakafanikiwa katika mambo mengine mengine, lakini hawa watu bwana hawakufanikiwa kupata watoto. Basi katika hapa na pale miaka ikasonga, Kilioni na Maloni na wenyewe wakafa. Kwa hiyo utaelewa kwamba huyu mama Naomi alifiwa na mume na watoto wawili ambao wote walikuwa ni wanaume. Sasa unaweza ukaelewa generation yoyote huwa inatengenezwa na watoto wa kiume, yani ukoo wowote huwa unaendelezwa na vijana wa kiume. Kijana wa kike huwa anatumika tu kuongeza familia, lakini wa kiume huwa ndo anatengeneza generation. Yani ukoo wa mtu yoyote huwa unaendelezwa na mtoto wa kiume. Kwa hiyo utaelewa kwamba Elimeleki hakuwa na uzao, hakuwa na mwendelezo wa uzao kwa sababu tayari alishafariki, lakini pia watoto wake wawili ambao ni Kilioni na Maloni wamefariki pia wakiwa hawana watoto. Kwa hiyo utaelewa kwamba huyu mama Naomi amefiwa na mume na watoto wawili, lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba Naomi hana hata wajukuu ambao wataendeleza kile kizazi cha mume wake. Kwa hiyo utaelewa kwamba huyu mama alikuwa anapitia maumivu ya aina yake. Jamani, Mungu naamini alimtunza kwa kibali ambacho alikuwa ameachilia kwenye maisha ya huyu mama. Okay, sasa tukirudi katika story, kwa wale ambao huwa wanasema kwamba mama mkwe ni mnoko, nataka nikuambie kwamba huyu mama kwanza alikuwa ni mzuri sana kwa wakwe zake wawili. Cha kwanza, baada ya msiba kutokea, alichokifanya aliwaita wakwe zake wawili akawaambia, mimi sasa nataka kurudi kwenye taifa langu la Israel kwa sababu kwanza nimefiwa na mume na watoto, lakini binti zangu ninawapenda sana, hebu nendeni tena katika taifa lenu ili yawezekana mkapata waume. Unaweza ukaelewa kwamba huyu mama mkwe alikuwa anazijali hisia za hawa wakwe zake sana. Kwa wale ambao mnasema kwamba mama mkwe ni mtu mnoko, hebu angalia huyu mama amewaita wakwe zake ambao wamefiwa na waume zao, alafu anaanza kuwatia moyo, anawakansel, anawaambia kwamba nyie ni mabinti wadogo, mnaonaje kama mtaweza kwenda huku na huko, yamkini mkapata pia waume ambao watawafuta machozi ambayo mmelia kwa muda mrefu baada ya kuwaondokea na wapenzi wenu. Jamani, kwa wale ambao mnasema kwamba mama mkwe ni mtu mnoko, hebu usiache kufuatilia story hii, kipande kinachofuata nitasimulia story ambayo ni ya moto sana. Story inakwenda kwa title ya The Origin of Israel, inasimuliwa na mimi msimulizi wako Flora. Ni story bomba sana ambayo ina mafunzo ndani yake, na kwa wale ambao sio wapenzi wa kusoma Biblia, kwa hapa utajikuta umesoma Biblia na umeichimba, kwa sababu hii ni kama marathon ambayo tunaifanya, Kimbia huku na kule, leo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, kesho kwenye kitabu cha Kutoka, kesho tunajikuta tuko kwenye kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo tunajikuta tunaisoma Biblia.